Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo naendelea kuposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa jumbe sema kwamba tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakolosai 1:16, Wakolosai 1:16 nitasoma. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Tunajifunza kwamba tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Kuna watu ambao wanaishi wanavyotaka. Kuna watu ambao wanaishi wanavyotaka. Lakini maandiko yanaweka wazi kwamba tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Asema vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana na visivyoonekana vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili, viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kuyafanya yale ambayo Mungu anataka tufanye. Hatupo hapa duniani kwa ajili ya kufanya tunavyotaka. Hatupo hapa duniani kuishi tunavyotaka. Tuishi tunavyotaka. Mungu alituumba kwa ajili yake mwenyewe. Mungu aliviumba vitu vyote kwa ajili yake mwenyewe. Ukiwepo wewe uliumbwa kwa ajili yake yeye. Kuishi unavyotaka ni upungufu mkubwa. Kuishi kinyume na Mungu anavyotaka ni upungufu mkubwa. Anasema kwamba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Mungu alituumba ili tu na kutuweka hapa duniani kwa ajili yake mwenyewe, ili tuweze kuyafanya mapenzi yake, ili tuweze kuliishi neno lake, ili tuweze kuishi sawasawa na yeye anavyotaka. Kwa hivyo hatupo hapa duniani kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali tupo hapa duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu anatarajia kutoka kwetu tunapokuwepo hapa duniani. Narudia tena, wako watu wengi ambao wanaishi hapa duniani wanavyotaka, wanaendena wanavyotaka, kama vile walijiumba wenyewe. Lakini maandiko yanasema kwamba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo tupo hapa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu, na sio kufanya kama ambavyo tunataka, na sio kufanya kama vile kama akili zetu zinavyotutuma. Tupo hapa duniani kwa ajili, tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Hatukuumbwa ili tutumikishwe na dhambi. Tuliumbwa ili tuweze kumtumikia Mungu. Tuliumbwa ili tuweze kutumikia Mungu. Tuliumbwa ili tuweze kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Hatukupo hapa duniani kwa ajili ya kufanya mambo yetu wenyewe. Hatupo hapa duniani kwa ajili ya kufanya mambo yetu wenyewe. Kumbuka kwamba tupo hapa duniani kwa muda tu. Na huo muda tulionao hapa duniani tupo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Tupo kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu. Tupo kwa ajili ya kuishi kama Mungu anavyotaka, anavyotuagiza kwenye neno lake. Usijidanganye. Usijidanganye. Haupo hapa duniani kwa ajili ya mambo yako mwenyewe. Ni upungufu mkubwa kama upo hapa duniani alafu unaishi unavyotaka. Unaishi unavyotaka na kupuuzia neno la Mungu na kudharau neno la Mungu, na wakati mwingine mpaka kudharau watumishi wa Mungu ambao wanakushirikisha maneno ya Mungu. Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Hukuletwa hapa duniani kwa bahati mbaya. Hukuletwa hapa duniani kutumikishwa na dhambi. Hukuletwa hapa duniani kutumikishwa na uovu. Hukuletwa hapa duniani kufanya mambo unayoyataka. Mambo unayotaka kama vile hakuna mamlaka iliyopo juu yako. Mungu wetu ndio uzima wetu. Mungu wetu ndio kila kitu. Sasa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Na kwa ajili yake.
Uliumbwa kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Mungu. Uliumbwa ili umtumikie Mungu. Uliumbwa ili uyatende, ili uweze kutimiza kusudi la Mungu. Uliumbwa ili uweze kuyafanya mapenzi ya Mungu, sio kufanya unavyotaka au kuishi unavyotaka. Hakuumbwa ili uishi unavyotaka. Hakuishi ili wewe mali ya shetani. Hakuishi ili hapo duniani ili uweze kufanya mambo unayotaka, kuishi unavyotaka. Mungu alikuumba kwa ajili yake mwenyewe. Narudia tena, Mungu alikuumba kwa ajili yake mwenyewe. Acha kujidanganya. Usikubali adui akakutumikisha. Usikubali kushikiliwa na dunia hii. Uliumbwa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya kuishi kama vile kama Mungu anavyotaka. Kama Mungu anavyotaka. Hatupo hapa duniani kwa ajili yetu wenyewe. Hatupo hapa duniani kufanya mapenzi yetu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kutimiza, kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, anasema vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Ndugu, usijidanganye, uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Hukuumbwa uishi unavyotaka. Hukuumbwa uenende unavyotaka. Hukuumbwa wewe utende unayoyataka. Uliumbwa ili kutimiza kusudi la Mungu. Uliumbwa ili kuyafanya mapenzi ya Mungu. Uliumbwa ili kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Kuna Mungu anavyotaka, sio kuishi kama wewe unavyotaka, kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Haupo hapa duniani kwa ajili ya kutimiza mapenzi yako. Haupo hapa duniani kwa ajili ya kuhangaika tu na mambo ya dunia hii. Haupo hapa duniani kwa ajili ya kutumikishwa na shetani, kutumikishwa na dhambi. Upo kwa ajili ya Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Narudia tena, uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya kuliishi neno la Mungu. Haupo hapa duniani ili uishi unavyotaka. Ni upungufu mkubwa kuishi unavyotaka. Yupo mfalme wa wafalme ambaye alikuumba na akakuweka hapa duniani ili uweze kutimiza kusudi lake. Akakuweka hapa duniani kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Na kama kwa ajili yake, hatarajii wewe uishi unavyotaka. Hatarajii wewe ufanye unavyotaka. Hatarajii wewe uenende unavyotaka. Tupo hapa kwa ajili ya kumfurahisha Mungu peke yake. Tupo hapa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema kwenye Waefeso 2:10, anasema maana tu kazi yake, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema. Anasema maana tu kazi yake. Wewe ni kazi ya mkono wa Mungu na uliumbwa katika Kristo Yesu utende mema. Uliumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu, kwa ajili ya kutenda mema, kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya kuishi kutimiza kusudi la Mungu. Haupo hapa duniani kuishi unavyotaka. Narudia tena, ni upungufu mkubwa kwa mtu yeyote yule kuishi hapa duniani anavyotaka, kutokuwa na muda na Mungu, kutokuwa na mpango wa ibada, kutokuwa na mpango wa kumwabudu Mungu, kuishi anavyotaka, kuenenda anavyotaka, kutenda anavyotaka, ni upungufu mkubwa. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Tupo hapa kwa ajili ya Mungu. Tupo hapa ili kutimiza kusudi la Mungu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kuyafanya matendo mapenzi ya Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yetu.
Hatutaki kuishi tunavyotaka, tuishi kama Mungu anavyotaka. Hatutaki kuenenda tunavyotaka, tuenende kama Mungu anavyotaka tuenende. Hatutaki kutenda tunayotaka, tutende kama yale ambayo Mungu anataka tutende. Maisha tulionayo hapa duniani ni mafupi mno, ni mafupi mno, ni mafupi mno, na tupo kwa muda huo mfupi kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu, kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Hatupo hapa duniani kwa muda huo mfupi kutumikishwa na dhambi, kuishi tunavyotaka, kuishi tunavyotaka. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Hatupo hapa kufanya mambo tunayotaka. Tupo hapa kufanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Tupo hapa kwa ajili ya Mungu. Tupo hapa kutimiza kusudi la Mungu. Kwa ni jukumu la kila mmoja kujua kwamba Mungu anamtaka afanye nini. Mungu anamtaka afanye nini? Mungu anamtaka afanye nini? Mungu anamtaka afanye nini? Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Hakuumbwa uishi unavyotaka. Haukuumbwa uenende unavyotaka. Haukuumbwa utende unavyotaka. Tuliumbwa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Tuliumbwa kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yake mwenyewe. Kwa ni vema kujua kwamba huyu Mungu anataka sisi tuweje, anataka sisi tuisheje, anataka sisi tuongeje, anataka sisi tuwazeje. Maana tuliumbwa kwa ajili yake. Tuliumbwa ili tumtumikie yeye, na sio kutumikishwa na dunia hii, sio kutumikishwa na dhambi, sio kutumikishwa na shetani, sio kutumikishwa na uovu. Tuliumbwa ili tumtumikie yeye. Tuliumbwa kwa ajili yake. Tuliumbwa kwa ajili yake. Vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kwa ajili yake. Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akusaidie kuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufungue ufahamu wako. Roho Mtakatifu akufunulie kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, kusudi la Mungu lililopo ndani yako. Roho Mtakatifu akufunulie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neno la Mungu liwe taa ya miguu yako na mwangaza wa njia zako. Neno la Mungu likuongoze kwenye maamuzi yako, kwenye uchaguzi wako wa kila siku. Neno la Mungu likuongoze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Amen.